Tukiachana na taarifa hiyo, huu ukiwa ni mwezi uliotengwa kwa ajili ya watoto katika mahakama zote nchini, Mahakama ya Webuye hii leo imeshiriki kwenye hafla hiyo ya kuzindua huduma kwa watoto na kuhamasisha umma na washikadau kuhusu haki za watoto, kama anavyotuarifu Margaret Tabu.
Mwezi wa Novemba ukitengwa kwa ajili ya huduma kwa watoto nchini, Mahakama ya Webuye leo imezindua huduma kwa watoto na kuhamasisha umma pamoja na washikadau kuhusu haki za watoto. Hafla hiyo imehudhuriwa na wakazi wa Webuye, wahudumu wa afya, mawakili na vitengo vya usalama. Hata hivyo, hakimu msimamizi wa mahakama ya Webuye Bi Viola Yatta amewahakikishia watoto kuwa kesi zote za watoto zitapewa kipaumbele mwezi huu, huku Dan Maelo akiwataka wazazi kuwatunza watoto wao.
So na pia koti hii ya Webuye mwezi huu wote wa Novemba tumejitayarisha kuhakikisha ya kwamba tumesikiza kesi zenu kwa haraka. Kama kuna mtu yeyote ana kesi, either kama wewe ni shahidi ama umeshtakiwa na wewe ni under 18 years, hii mwezi huu wote wa Novemba tumetenga ili kusikiza hizo kesi.
Kwa hivyo kumtunza mtoto umetunza hazina yako ya kesho, sivyo? Tuko hapo.
Viongozi mbalimbali waliohudhuria hafla hiyo wamezitaja mikakati walizoziweka ili kuhakikisha kuwa watoto wamehudumiwa. Ilavongo kutoka shirika lisilo la serikali amesema kuwa kesi za dhuluma kwa watoto ambazo bado zinasuluhishwa nyumbani zinafaa kukomeshwa ili watoto hao waweze kupata haki zao.
Kuhusu kitu ambacho tunaita kangaroo courts. Nadhani ingawaje serikali yetu imejaribu sana kumaliza hilo, lakini hayo mambo yangali yanaendelea. Unapata ya kwamba mtoto amepandikwa mimba na mtu ambaye ni mzee kama mimi, lakini kwa sababu ni mtu wa ukoo tunaanza kusema ya kwamba tunasikilizana kule nyumbani.
Tini. Kwa hivyo ukipata mtoto tuseme amebakwa, ukifua hizo nguo zake ama uende umuoshe, kwa njia moja utakuwa unafuta ushahidi ambao ungesaidia kuhakikisha hiyo kesi huyu mtoto ameiwakilisha vizuri na ushahidi umetosha kuweza kumweka yule mshtakiwa korokoroni.
Mara nyingi watoto hunyimwa haki zao na kupitishwa kwenye shida kama vile unyanyasaji, kupuuzwa na walezi wao, kupitishwa kwenye tamaduni za madhara, vurugu na kisha kupitishwa kwenye kazi ngumu. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, naitwa Margaret Tabu.